Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu hii na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo nakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako hii na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Habari mdongo wangu, karibu katika channel yangu hii pia na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Asante sana kwa ambaye tayari umesha subscribe katika channel hii hapa. Kama bado, ni kuombe hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo pembeni ili mtu kwanza kupata taarifa zote pia pindi zitakapo zinawekwa katika channel yako hii na janja ya Kill M Sport ama Kill News, au sio? Yeah, kama sasa hivi tunafahamu kuwa tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili kuelekea msimu wa 2024 2025 ambalo litafunguliwa muda sio mrefu, au sio bana? Sasa kuna habari ambazo nimezipata hapa muda huu hapa ni kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, sio? Ya inasemekana kuwa msimu huu hapa Simba wamepania kweli kweli kufanya usajili wa kimataifa, usajili wa maana, usajili mkubwa sana kuelekea msimu ujao. Na karibu misimu mitatu hivi nyuma Simba hawajawa katika fomu yao ile ambayo tulioizoea, sio? Simba hawajawa katika performance nzuri, hivyo basi Mohamed Dewji Mo ameamua kuingia benki na kumwaga pesa kwa ajili kufanya usajili wa maana. Na safari hii hapa inasemekanika kuwa wanamtaka kapteni ambaye anapiga katika klabu ya pale Nyasa Big Bullet ya pale nchini Malawi, au sio bana? Gomezgani Chirwa, huyu hapa mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Nyasa Big Bullet ya pale nchini Malawi, anahitajika na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, au sio? Gomezgani Chirwa alizaliwa Septemba 25 mwaka 1996. Ukiangalia mpaka sasa hivi hapa ana umri wa miaka 20 na ngapi na saba hivi, na ni raia wa Malawi, na huyu hapa anacheza position yake ni forward. Unaambua huyu hapa ni zaidi ya kina Gwede, kina Baleke, sio kina Mayele alopita. Huyu ni balaa. Simba wakifanikiwa kumpata huyu, basi wamepata mchezaji wa maana sana. Gomezgani Chirwa anahitajika na wekundu wa Msimbazi Simba. Na hizi hapa ni tetesi tu ya kama kada yetu sisi tunakusogezea.